Hichi kitabu ni kaburi kubwa mno. Hichi kitabu na wananiona nasikia. Hichi kitabu kinaitwa Biblia ni kaburi la ajabu.
Eti Biblia ni nini?
Ni kaburi la ajabu. Kwa sababu tu kuna mjinga mmoja alizungumza kitu kwenye hichi kitabu.
Biblia ni kaburi?
Ni kaburi la ajabu.
E bwana e.
Kwa sababu tu kuna mjinga mmoja alizungumza kitu kwenye hichi kitabu. Kutatokea kitabu kingine zaidi ya hichi. Mimi nazungumza leo na mtakiona kitatokea kitabu kingine zaidi ya hichi ambacho kitafunika kila uozo uliokuwemo humu.
Sasa brother, kama wewe kuna kitabu na kisubiria kingine kinakuja, ni bora ukae pembeni kwanza, halafu ndo uje utufafanulie hicho kitabu chetu. Na nikuonye tu ya kwamba acha kupoteza Watanzania, acha kuwapoteza Waislamu. Ukigusa Qur'ani tukufu, ukigusa tu ni hatari. Biblia uko na idhihaki, you are mocking the Bible, unadhihaki Biblia, lakini hatuwezi kunyamaza, lazima tukukemee katika jina la Yesu. Unachofanya sio sahihi. Yeye na mke wake, unajua Mungu humpa mtu wa kufanana naye. Yeye na mke wake wameamua kumdhihaki Mungu na kudhihaki Biblia. Hebu wapendwa, sikilizeni pambio ya mke wake.
Neema kwa wasenge wote, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema kwa wasenge wote, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Neema kwa wasenge wote, neema imefunuliwa.
Neema, neema, neema imefunuliwa.
Pambio gani? Haki ya Mungu. Bwana, niseme ya kwamba unachofanya sio sahihi na hatutakunyamazia. Wewe na huduma yako na mke wako, mnachokifanya hatutakunyamazia katika jina la Yesu. Lazima uache kuwapotosha Watanzania na kupotosha jamii kwa mafundisho ya kipepo, mafundisho ya kuzimu ambayo hayastahili katika nchi yetu.